Isike Peter Fred the Eli Capitano.
Niambie mzee wa kazi.
Taarifa iliyotufikia hivi punde, Miguel Gamondi, wenyewe walikuwa wanamuita Master, amesitishiwa mkataba, kwa maana andiko la Yanga linasema pande zote mbili kusitisha mkataba. Tuambie sasa kwanza, hii ina athari gani kwa Yanga ama ina faida gani kwa Yanga ukizingatia ligi ndio kwanza na mechi 7, 8 mpaka 10?
Bwana, asante, lakini kwa swali lako lenye picha mbili, swali unaona nini kinachoendelea na nini faida na hasara yake. Tuanze kwenye faida. Faida ya kwanza, klabu ya Yanga watakuwa wamesafisha ama wameondoa lile kando kando ama ile wingu jeusi lililokuwa limetanda tangu walipopoteza mchezo wa pili dhidi ya Tabora United baada ya kupoteza dhidi ya Azam FC. Yalizungumzwa maneno mengi na mengi yalikuwa yanazungumza kwamba Miguel Gamondi ni kama amefika mwisho wa namna kuifundisha klabu ya Yanga. Lakini pia ikaonekana Miguel Gamondi tabia zake sio maridhawa sana, namna anavyoishi na viongozi na wachezaji wa klabu ya Yanga ni kama haileti tija kwa klabu ya Yanga. Inaonekana kama vile Yanga chini ya GSM, chini ya Engineer Hersi walikuwa wamepata sehemu ya kwenda kufanya kile ambacho walikuwa wameshakiangalia kwa muda mrefu. Taarifa iliyofuata baada ya pale ni kwamba hakuna maelewano kati ya Gamondi na baadhi ya wachezaji waandamizi, lakini pia ilikuwa inazungumzwa sana kwamba Gamondi amekinzana na rais wa klabu ya Yanga baada kumradhi, baada ya kwamba kuhitajika kwenye kikao naye kupuuzia wito. Kwa hiyo faida ya kwanza, Yanga wamefuta ili wingu jeusi la kuonekana kwamba walikuwa kuna tatizo linaendelea ama kulikuwa kuna kitu kinafukuta kwenye klabu, sasa akipo. Kocha mkuu aliyekuwa wa klabu ya Yanga mwite Miguel Gamondi, raia wa Argentina, kwa sasa taarifa ni rasmi, sio tena mwajiriwa wala mkufunzi wa klabu ya Yanga. Faida ya kwanza wameondoa hilo ombwe, lakini faida ya pili Yanga wanaipata ni kuanza upya. Wanasema hakuna ujinga kama kuanza upya, kuanza upya sio ujinga. Kwa hiyo Yanga wataanza upya kuweka mikakati yao, lakini Gamondi kuna namna ambavyo ilikuwa inaonekana kama ana shida. Sasa hivi Yanga wamemuingiza Mwalin kutoka klabu ya KMC kama kocha msaidizi ambaye anasubiriwa kocha mkuu wa kumrithi Gamondi akija ili watengeneze kombaini moja na kuipeleka Yanga kwenye mafanikio ambayo uongozi wa klabu Yanga chini ya Engineer Hersi wamekuwa wakiyatamani, kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara, kutetea manake, lakini pia kutawala mashindano yote ya ndani, ukizungumza Azam Sports Federation Cup, lakini pia Mapinduzi Cup, lakini kule kimataifa kuendelea kupeleka ile level yao ya kwenda kuitafuta nusu fainali msimu ama fainali. Kwa hiyo kuna faida hiyo ni ya pili. Faida ya tatu maana yake sasa hata yale yaliyokuwa yanazungumzwa kama makundi ya Gamondi ambayo aliyatengeneza kwenye timu yake, kwa sababu kingine ambacho kwa kinazungumzwa kuhusu Gamondi ni kwamba alitengeneza makundi ya wachezaji kwenye kikosi cha Yanga. Alikuwa na takriban wachezaji 18 ambao yeye alikuwa ndo anawatumia kama squad yake kwenye michezo mingi. Hao wachezaji hao wengine walikuwa hawapewi nafasi kubwa, na inasemekana kuna wengine hata kwa salamu walikuwa wasalimiani vizuri. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa sasa hivi kwa kuondoka Gamondi pamoja na Ndoo kocha msaidizi, manake sasa timu nzima wachezaji 30 au 28 watakuwa kitu kimoja. Kocha mpya ambaye Molin katangulia na kocha mkuu mwingine akija, timu itakuwa inaanza fresh. Kwa hiyo faida ya tatu, Yanga watarudisha umoja kwa wachezaji wao ambao kidogo kulianza kutetereka. Lakini faida ya nne, Yanga watakuwa wamejibu mapigo kwa watani wao wa jadi klabu ya Simba, kwa sababu tunajua tangu walipofungwa na Tabora na Azam FC, mashabiki wa Simba walikuwa wanakoleza moto wa Gamondi kwamba afukuzwe, afukuzwe, afukuzwe. Sasa wakati mwingine kuna siasa za Simba na Yanga zinaweza zikakustress na kukuendesha. Tunaona sasa kwa kuondoka Miguel Gamondi, zile kelele za mashabiki na wapinzani wao wa jadi klabu ya Simba kwa namna moja ama nyingine zitaanza kufifia taratibu, kwa sababu kwenye ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally aliweka andiko lake refu akisema anajisikia raha sana anapoamka asubuhi anasikia taarifa zifuatazo: Yanga wapo kwenye kitimtimu na kocha wao. Wakati huo Miguel Gamondi alikuwa anamzungumza. Yanga wamepewa adhabu na bodi ya ligi. Zile ndio taarifa ambazo kwa wanazipenda. Sasa Ahmed Ally anawakilisha mashabiki asilimia 90 100 wa klabu ya Simba wanavyopenda kuona shida zikiandamana kwa wapinzani wa jadi klabu ya Yanga. Hivyo kumuondoa Gamondi sasa, tafasiri Yanga wanaanza kujibu mapigo ya hata watesi wao klabu ya Simba ambao wamewadandia sana na kuwakalia kooni kwenye hii wiki moja hapa. Lakini hiyo ni sababu ya nne. Sababu ya tano kabisa, Yanga wanahitaji picha mpya ya uwanjani, maana yake ufundi Na mbinu. Kama Gamondi ameanza kustruggle kwa wao walichokiona, tafasiri kwamba tathmini walioifanya wanahitaji kupata kitu kipya kwenye ufundi na eneo la coaching, na hapo ndipo ambako ili ulete akili mpya kwenye benchi la ufundi ni lazima uondoe wale ambao unaona kama wamefikia kwenye sehemu ya ukingo wao wa kufikiri vizuri. Hivyo Miguel Gamondi na kocha wake msaidizi kuondoshwa, tafasiri Yanga anaingiza akili mpya, na tayari Mwalin ameingia, na inasema kuna kocha kutoka Afrika Kaskazini anaweza kuingia muda wote kutoka sasa mpaka kwenye mchezo wa kimataifa Yanga itakuwa na kocha mpya.
Isike, imekuwa ikielezwa kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira na wengine walikuwa wanadhihaki, walikuwa wanasema kinachofanywa na Dar es Salaam Young Africans sasa hivi kwenye eneo la katikati mwa kiwanja ni madhao aliyoyaacha mwalimu Nasreddine Nabi.
Naam. Sawa. Ndio. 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 Sawa.
Kwa wewe binafsi, unadhani hili lina ukweli kwa namna gani kwamba Gamondi hakuna kitu kikubwa alichokiweka kwa wachezaji wa Yanga zaidi ya kuongezea vitu vidogo tu, lakini system ilishatengenezwa na mwalimu Nasreddine Nabi?
Ndio.
Hili lina ukweli kwa namna gani?
Kwangu mimi ufalme wa Simba nchi uliuliwa na Yanga ya Nasreddine Nabi. Nabi ndo alikuja kuweka foundation ya Yanga inavyocheza leo. Nabi alikuja katikati ya msimu, wakati huo Simba inamalizia ubingwa wake wa mwisho. Baada ya pale story ikabadilika. Nabi akaweka mfumo wa aliokuwa anautaka, tunashambulia kupitia pembeni au katikati, timu yetu ita defense namna hii, timu yetu itakuwa na shape ya kuzuia namna hii na shape ya kushambulia namna hii. Nasreddine Nabi ndo paka akapewa jina la profesa. Huyu ndiye mwanadamu aliyekomesha ubingwa mara 4 mfululizo wa klabu ya Simba katika nchi hii. Tafasiri yeye ndo founder ama yeye ndo foundation ama yeye ndo kaika ile base ya Yanga hii mpya ambayo tunaiona. Lakini baada ya kuondoka Nasreddine Nabi ambaye aliwapeleka mpaka fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini pia huyu ndio kocha ambaye pia aliwapa ubingwa klabu ya Yanga na kutawala makombe ya ndani. Kwa hiyo maana rahisi ni kwamba Nabi aliweza kupewa mazingira rafiki na uongozi wa klabu ya Yanga na kuanzisha ujenzi mpya wa klabu ya Yanga, ile project mpya ambayo tunaiona hii sasa hivi, basi muasisi ni Nasreddine Nabi. Lakini alipokuja Gamondi, sitaki kusema Gamondi akuongeza kitu. Style ya ushambuliaji ya Nabi na Gamondi tofauti. Kwa Nabi ulikuwa timu inamtegemea zaidi Faisal, nani alikuwa anategemea Faisal Salum pamoja na Fiston Kalala Mayele. Maana yake namna kuifunga Yanga ilikuwa setup yao inamhitaji lazima Mayele awepo kwenye mchezo, na ndio maana michezo ambayo Mayele alikaa benchi, Saido Ntibazonkiza alikaribia kumfikia kwenye ufungaji, na maana yake ni kwamba alipokuja Gamondi aliondoa magoli kwa Mayele, magoli yakasambazwa kina Faisal, tukaona sasa kina Max Nzengeli wanafunga magoli, na tukaona mpaka top scorer msimu unaofuata ametoka Stephane Aziz Ki ambaye sio nambari 9 kwa pase. Maana yake ni kwamba Miguel Gamondi kuna kitu alikiongeza kwenye ubora ambao aliutengeneza Nasreddine Nabi na kudhihirisha kwamba Gamondi ameongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga. Tazama mchezo uliomhusisha Gamondi na Nabi wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, si ndio? Dhidi ya Yanga uliona namna ambavyo Gamondi alimuamua kumuonyesha kwamba mimi ndo Gamondi ingawa wewe ndo Nabi na mimi nimeiseti Yanga yangu hivi, sio kama ambavyo kama iseti wewe. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga ya Nabi ilikuwa ndo Yanga mwanzilishi ama Yanga fungua njia ama Yanga iliyofungulia dunia ile ulionayo. Lakini Gamondi yeye kaja kuseti kitu kingine kipya, ameongeza tu namna kwamba timu yangu itategemea namba 10 wawili, timu yangu sitakuwa na winga pase kama alivyokuwa tulivyomwona Nabi. Nabi alikuwa kina, unaona kina, unasema nini tena?
Ducapel Moloko, Kisila Kisinda.
Unasema nini tena? Umeelewa? Kwa hiyo manake Gamondi aliondoa timu pembeni kukimbiza upepo, akafanya awe na viungo ambao wana shine kwenye boli, na ndipo tunamuona Stephane Aziz Ki kawa star, Faisal alikuwa star, lakini pia tumeona Max Nzengeli akiwa star. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Gamondi anaondoka, lakini ameacha alama kwenye historia ya klabu ya Yanga.